Kuanzia jana mpaka kufikia leo na kuendelea, kumekuwa na taarifa nyingi sana ambazo zinahusu maisha ya bidada Wema Sepetu. Alionekana akiwa analia, alionekana akiwa yupo katika majonzi makubwa, na kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vinaendelea katika maisha yake. Watu wamekuja na mitazamo tofauti tofauti, watu wamekuja kuzungumza vitu vingi juu ya kile ambacho wanachomwona nacho bidada Wema Sepetu. Mmoja ya watu ambao wamezungumza kuhusiana na sakata la Wema Sepetu hivi sasa ni mtu mzima Baba Levo, ambaye yeye ameweza kuandika kwamba yani watu wakikushauri tu kidogo kuhusu Wema basi tayari unajitoa kwenye kundi, huku picha ikimuonesha mtu mzima Whozu pamoja na bidada Wema Sepetu akiwa hapo kwenye picha pamoja. Na hii inaonyesha namna gani ambavyo tayari mtu mzima Whozu alishaondoka kwenye maisha ya bidada Wema Sepetu. Yani anaonyesha kwamba Wema Sepetu pamoja na Whozu hawako pamoja, ni watu ambao tayari walishafarakanika, hawaishi pamoja. Lakini sio huyo tu, amesikika pia mtangazaji maarufu lakini pia mtu ambaye anafuatilia hizi habari kwa undani zaidi, Juma Lokole, ambaye yeye amesema kwamba Whozu na Wema wameachana na sasa Whozu anaishi kwa Tunda. Yani Whozu na Wema tayari washa break up mahusiano yao, na sasa hivi mtu mzima Whozu anaishi kwa Tunda ambaye ni mzazi mwenzake, na Tunda tayari kama tunavyojua kwamba walikuwa ni watu ambao walidate huko nyuma lakini wakaachana, na hivi sasa inasemekana kwamba mtu mzima Whozu alishaondoka kwa Wema na anaishi kule kwa Tunda ambaye ni mzazi mwenzake huyo. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba sasa Ndaro Mjeshi Kofia anaishi wapi? Maana yake si unajua kwamba Ndaro na Tunda wanaishi pamoja, kwa maana kwamba ni wapenzi, lakini pia ni watu ambao wanadate sasa hivi. Unaweza ukajiuliza sasa kama huyo Whozu kaenda kule, vipi kuhusiana na uhalali na uhalisia wa penzi la Whozu, Ndaro pamoja na Tunda linaendeleaje mpaka hivi sasa? Lakini sio kesi, tuachane nayo. Kubwa zaidi ni kuhusiana na bidada Wema ambaye ameonekana akiwa analia, ameonekana akiwa na majonzi sana, ameonekana mambo yake hayaendi vile ambavyo yeye anataka, na watu wamechimbua chimbua wakaona sasa hivi kwamba Whozu pamoja na Wema Sepetu ni watu ambao hawapo sawa, hawaishi pamoja, ni watu ambao tayari wana mtafaruku. Na Wema kwenye moja ya interview amefanya leo amezungumza kwamba kwa mfano akimpa Manunu ambaye ni mbwa wake, kama unavyojua Wema kwamba ni mtu ambaye ana kambwa fulani hivi ambako huwa anakalea kanaitwa kama Manunu pamoja na Whozu, anamchagua nani? Akasema mtu ambaye atakwenda kumchagua au kitu ambacho atakwenda kukichagua ni Manunu na sio Whozu. Kwa hiyo Manunu ndio kitu ambacho cha kwanza kwake preferred kuliko vile ambavyo anamkubali Whozu. Lakini akasema kwamba hata kama ikitokea mmoja anaumwa kati ya hao atampeleka nani hospitali? Akasema ataanza na Manunu kwanza kuliko vile ambavyo ataanza na mtu mzima Whozu. Kwa hiyo imeonekana kwamba ni kama vile wawili hawa wana mgogoro kidogo, ni watu ambao hawapo sawa, ni watu ambao wanapitia changamoto ya kimahusiano, na imekuwa ikitokea mara kadhaa kwa watu ambao wanaishi kwenye mahusiano, kwa sababu hamwezi kuwa wote siku zote mnaendana hamkosani katika mahusiano. Anakuambia hata vikombe ndani ya kabati vinagongana, sembuse watu ambao wanatembea wana akili timamu, wana nyama. Kwa hiyo Whozu pamoja na Wema Sepetu ni watu ambao sasa hivi inaonekana hawapo sawa. Penzi lao limeingia doa, penzi lao limeingia kirusi ambacho kinalitafuna, na Whozu alishaondoka inasemekana kwenye nyumba ya bidada Wema Sepetu. Sasa vipi kuhusiana na mustakabali wa uhalali wa hiyo taarifa? Lakini ameonekana Wema akiwa analia na amekataa kuzungumzia kipi ambacho kinamfanya analia. Kwa hiyo huenda angezungumza kipi ambacho kinamfanya analia, watu wangepata jibu kwamba ni kwa nini akiwa anazungumza, lakini pia alikuwa yupo katika hali hiyo ya majonzi. Lakini yeye amekataa katukatu na kusema kwamba hawezi weka wazi kipi ambacho kinamfanya yeye anapitia hali ngumu sasa hivi ya kiakili, hali ngumu ya depression ambayo anapitia sasa hivi. Kwa hiyo kumekuwa na taarifa hizo ambazo zinamhusu bidada Wema Sepetu akiwa na majonzi, na yeye amenukuliwa akisema kwamba watu wengi wameweza kumkam, wamemshauri, wamemkea juu ya kile ambacho anachopitia, na anashukuru Watanzania kwa kile ambacho wamempatia, kwa maana kwamba msaada wote kuanzia mwanzo pindi ambapo ameshare ile video mpaka sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye amepokea comment nyingi, lakini pia amepokea ushauri nyingi, simu nyingi zimepigwa kwake kuhakikisha kwamba wanampa ushauri ili wasimpoteze superstar huyo ambaye anapendwa na idadi kubwa ya watu wengi. Kama unavyojua Wema Sepetu ni superstar, ni Miss Tanzania wa zamani, lakini pia ni dada ambaye ni Bongo Flaviani, kwa maana kwamba Bongo Moviani, ni mwigizaji ambaye anafanya poa sana katika tasnia ya kiwanda cha Bongo Movie Tanzania. Alishafanya makubwa sana kwenye tasnia hiyo. Kwa hiyo ana fan base kubwa ambao watu hapo nyuma yake wanamjua. Kwa hiyo baada ya kushare hiyo video ya kumuonyesha kwamba akiwa analia, watu wengi wameweza kumpigia simu, wameweza kumpa pole, lakini pia wameweza kumshauri njia gani aweze kuzifuata ili aweze kurudi katika hali yake ya kawaida. Wewe unavyoitazama hii taarifa ya Whozu pamoja na bidada Wema Sepetu, inaweza ikawa ni kweli kwamba Whozu ameondoka kwa Wema.
Lakini pia inawezekana ni kweli kwamba Wema na Whozu tayari wameweza kuachana, penzi lao limeweza kufa, na itakuwa ni kama vile ni mkosi hivi kwa masuperstar. Wengi wamekuwa hawaishi kabisa kwenye maisha ya mahusiano. Mara nyingi sana masuperstar wamekuwa ni watu ambao mahusiano yao hayadumu. Mara nyingi sana wamekuwa wakiishi wakati mdogo sana, wakati mchache ukilinganisha na watu wengine ambao wanaishi maisha ya kawaida. Wema pamoja na mtu mzima Whozu, taarifa zilizopo tayari walisha break up mahusiano. Whozu anaendelea na harakati zake, lakini pia Wema anaendelea na harakati zake, lakini Wema ameshindwa kuweza kuzuia ile emotion na ameonekana kuwa analia juu ya kile ambacho anachokipitia, na wengi wamezungumza kwamba anachokipitia ni kuachana na mtu mzima Whozu mpaka hivi sasa. Kwa hiyo huona chukuliaje taarifa, lakini pia wewe umepokeaje? Ni kweli Whozu na Wema wanaweza kuwa wameachana? Na kama wameachana, nani ambaye anapitia wakati mgumu sasa hivi? Maanake Whozu hajaonekana akisema chochote, yupo kimya tu, anaendelea na harakati zake zingine ambazo maisha yake yanaendelea huko kwake ambako anakoendelea kuishi. Lakini Wema ameonekana hivyo akiwa analia na watu kuhusianisha juu ya kile ambacho kinachozungumza kwamba tayari wamekwisha kuachana na mtu mzima Whozu. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ambayo inayozagaa sasa hivi, lakini pia ndio taarifa ambayo ni kubwa sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mahusiano ya Wema Sepetu pamoja na mtu mzima Whozu, ambaye mpaka hivi sasa bado ni ngoma draw, haijajulikana Whozu pamoja na Wema status ya mahusiano yao iko vipi, wameachana au wanaendelea kuishi. Lakini kwa hivi sasa kile kinachozungumzwa na kinachoonekana ni kama tayari walishakwisha kuachana na kila mmoja anaendelea na maisha yake, mpaka inafikia hatua ya mtu kusema kwamba kati ya mbwa wake pamoja na mpenzi wake nani anamchagua, anamchagua mbwa wake. Kwa hiyo kuna vitu fulani hivi ambavyo inaonekana kama vile havipo sawa kati ya hao wawili, kati ya Wema pamoja na mtu mzima Whozu. Lakini pia hata kama mkiachana, sio vizuri pia kumzungumzia mtu wako vibaya, lakini sio vizuri pia kuonesha namna gani ambavyo unamdisrespect mpenzi wako ambaye ulikuwa naye. Kuweza kucompare kati ya mtu na kitu sio kitu kizuri. Lakini ndio hivyo, yote kwa yote tayari ni taarifa ambayo inazagaa, lakini pia ni taarifa ambayo ni kubwa sana sasa hivi kuhusiana na superstar huyo. Lakini mtazamaji, nikukumbushe usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau comment. Utakuwa mtu wa kwanza kuwa unapata taarifa zetu. Hii ni Marjo TV, ndio sehemu pekee ambayo unapata taarifa za masuperstar wako nyumbani Tanzania, lakini pia nje mipaka ya Tanzania.